Jambo la nne ni kuminimize hisia zao. Mtoto anakuja anakuambia kitu afu unaambia, "Ah, hilo mbona jambo dogo sana." Ah, ah, ni jambo dogo kwako, sio jambo dogo ndani ya mtoto wako. Umri wake unaliona ni mlima, kwako is nothing. Kwa hiyo kaa umsikilize, uelewe ni kwa nini kwake limekuwa changamoto. Naomba tuwape nafasi watoto kuexperience hisia zao. Ni muhimu sana kuexperience na kuelewa nini kinatokea ndani yao, lakini pia wajue jinsi ya kuexpress, kuelezea hisia zao au kuzifanyia kazi hisia zao. Ana hasira, basi asiende to the tantrums. Kuna kitu kimemuudhi, ajue jinsi ya kuzielezea vizuri. Ana furaha, ajue jinsi ya kufurahi healthy. Yes, hii yote itatoka pale ambapo mzazi unamfanya mtoto wako kufeel better, aweze kusema hisia kumbe ni sawa, hisia kumbe zinaelezeka, hisia kumbe zinafanyika, na hisia ni kitu kizuri kukijua na jinsi ya kukiexpress. Naomba mzazi usikubali kabisa kuminimize hisia za mtoto wako, sio kumindulge, lakini zielewe na umpe.